Uko nami mtangazaji wako George Stewart, ikiwa tu imesalia siku moja kuelekea katika ile dabi ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu baada ya kuahirishwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 5, lakini dabi hiyo inachezwa tarehe 3 mwezi huu wa 7 mwaka huu 2021. Niko hapa jijini Dodoma katika kijiji kimoja kinaitwa Mbwanga. Niko kwa ajili ya kuwahoji wa mashabiki wa Simba na Yanga mawili matatu, kujua utabiri wao na maoni yao kuhusu mechi ya kuelekea dabi ya tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2021. Ungana nami tupate kuwapata maoni mawili matatu, alafu utaelewa kitu gani kitajiri siku hiyo.
Ila nyie mnaongelea jeuri.
Nyinyi sasa hivi mnaongea sana.
Sisi tunakiongea kile
Hello.
Kinachoonekana.
kinachoonekana, ila nyie mnaongelea jeuri.
Niambie baba. Niaje? Kwema.
Sana sana sana.
Haji Manara anawaambia tunachukua mara 10 mfululizo ndio nyie mje mjipate hilo
Niambie baba. Fresh.
Sio
kombe.
Niambie, niaje?
kweli.
Sisi tunakiongea
Kwema. Naona
Kwema.
kinachoonekana, ila nyie mnaongelea jeuri.
mmetulia wakubwa. Kabisa. Tuko hapa kwa ajili ya kupata, tunajua tarehe 3 kitu gani kinajiri.
Tuna jambo letu kabisa.
Tuna jambo letu. Watu wanasema tuna jambo letu tarehe 3. Ndugu mtazamaji, niko hapa na mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Nahitaji kupata maoni mawili matatu kujua kwamba wana matarajio gani kuhusu mechi ya tarehe 3 ambayo itachezwa pale Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mapema kabisa itaamua kwamba either Yanga anamkabidhi Simba ubingwa au Yanga anafuta. Tuko kupata mawili matatu hapa. Karibu, unaisema unaiongeleaje dabi ya tarehe 3? Karibu.
Kwanza kuelekea katika dabi ya tarehe 3, sina mengi ya kuzungumza, ila ni kwamba itakuwa ni ya mfano na itafana tofauti na dabi zingine zote, kwa sababu juzi tumetoka kwa kikao, tuna jambo letu, kuna kitu tumekizungumza ambalo ndugu zetu hawajui tumezungumza nini, hawaelewi, ila wasubiri kuja kuona.
Ndio. Sawa sawa. Tofauti na dabi nyingine zote. Sawa sawa. Ndio. Hawaelewi. Ndio. Kwa mambo ya chini kwa chini yalikuwa yanazungumzwa mle.
Yalikuwa yanazungumzwa sana kuhusu mchezo wao kuanzia kwao sasa hao.
Yataanza kufanyiwa kazi kuanzia tarehe 3 Jumamosi.
Ya, kuanzia kwao Jumamosi hiyo, Jumamosi. Goli mbili, goli mbili mtani zitamtosha.
Karibu goli 2.
Ya, naam.
Ngoja twende na yeye tumsikilize anasemaje maoni yake kuhusu hiyo dabi ya tarehe 3. Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Unajua, ngoja nikwambie bro kwamba sisi Simba tunaongeaga.
Ndio.
Wanasema tunaongea sana ila tunaongea ukweli.
Ndio.
Unajua Yanga hawawezi kukaa kikao wakajadili mambo ya mpira hata siku moja.
Ndio. Moja.
Vikao vyao wanawaza kurudisha madeni wanaodaiwa. Hawa.
Madeni. Kwa hiyo hawa jamaa wana madeni sana.
Weka ulize kule.
Ndio.
Wanadaiwa sijui mpaka sufuria sijui nini. Yanga maskini sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba hivi bwana, hiyo tarehe 3 mtu anakula 3 bila.
Ndio. Ndio. 3-0.
3 bila.
3-0. I say.
Yaani hizo za huruma sana hizo.
Umemsikia Cantona bwana Joel anavyosema 3-0. Wewe umemwambia 2-0. Yeye anasema 3-0.
Nimwambia mbili bila zitamtosha.
3 bila.
Unajua fumbo mfumbie mjinga, mwelevu atatambua.
Ndio.
Sasa ndugu yangu sio mwelevu, hajui sisi tumezungumza nini na ile ni fumbo kwake.
Utamtambua. Ndio.
Kwa hiyo tungoje.
Kabisa. Itaamua kwamba Simba, I mean Yanga kamtangazishia ubingwa Simba. Sasa sijajua kama wakina Cantona watafurahi kabisa kwamba kukubali nyie ndo mnakuwa mmemtangazishia ubingwa Simba siku hiyo.
Sitakubali, sitakubali. Hilo swala halitaweza kutokea.
Na wewe sema bro, wewe sema hivi, yani bingwa anaenda kucheza na Yanga.
Ndio. Ndio.
Yaani bingwa anaenda kucheza na Yanga.
Bingwa tayari.
Tayari bingwa. Yaani hilo swala sio la kuongea.
Ni maneno ya Joel hayo.
Bingwa anaenda kucheza na Yanga.
Hilo
Yohana, nawe unatuambiaje? Tupe na wewe kitu kingine ambacho unahisi kitatokea siku hiyo au maoni yako unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Kitu kingine cha kuongea, na wajua ndugu zangu wazee wa kugombana, siku hiyo utakuwa ni mtafaruku. Hata wale ambao watakuwa wanajua siku hiyo wataambiwa hawajui.
Mtafaruku mkubwa.
Na wajua yetu, tusubiri tarehe 3.
Tarehe 3. Tarehe 3 itaamua kila kitu.
Tusubiri tarehe 3.
Kwanza ndugu zangu, mmeacha ule mtindo wenu wa kung'oa viti baada ya kufungwa. Wanang'oa viti baada ya kufungwa hawa.
Bwana Joel unasemaje? Kung'oa viti.
Hayo yalikuwa zamani hayo.
Yaani kwanza unapoongelea swala kama hiyo, naweza
Ndio.
Hawa, ngoja kwanza niwaambie.
nikasema labda pengine labda huenda hatujazoea kufungwa.
Ndio. Sio kawaida yenu
Sio
Afu
kufungwa.
kawaida yetu kabisa.
nishazoea kushangilia nyingi kwa hivi unajisikia nini unavyoambiwa la tano,
Yaani wewe Jumamosi usiongee kitu.
La 5.
Jumamosi usiongee chochote, ukae kimya.
la tano, unajisikiaje?
Kumbe anatusumbuaga hamna kitu.
La 3, la 4, la 5.
Ndugu mtazamaji, kuna shabiki mwingine amefika hapa naye nafikiri tupate maoni matatu.
Alafu mara ya mwisho nilimpiga 4.
Ujitambulishe, unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Ramadhani Hussein.
Ramadhani Hussein. Shabiki wa timu gani hapa?
Mimi niko Simba.
Simba. Hebu tupe maoni mawili matatu kuhusu Simba Jumamosi tarehe 3.
Yaani ukiongelea swala la nyingi, hebu hata jaribu
Bwana
Ndio. Mwambie Cantona hapa elewe.
kunifunga mimi. Toka yaani wewe hapo.
Bwana wewe.
3-0.
3 bila.
3-0.
Yaani hizo za huruma sana hizo.
Umemsikia Cantona bwana Joel anavyosema 3-0. Wewe umemwambia 2-0. Yeye anasema 3-0.
Nimwambia mbili bila sitamtosha.
3-0.
Unajua fumbo mfumbie mjinga, mwelevu atatambua.
Ndio.
Sasa ndugu yangu sio mwelevu, hajui sisi tumezungumza nini na ile ni fumbo kwake.
Tamtambua. Ndio.
Kwa hiyo tungoje yote tarehe 3
Kabisa.
Na
atakuja kuniambia kolo
Aone.
kurekebisha hapo, sio ataling'amua.
jipanga eh? Hatawezi kulingamua kwa sababu sio mwelevu.
Ngoja tumsikilize na Yohana pale atuambie. Karibu, hebu tuambie, Ndio.
Mimi sina mengi ya kusema kwa sababu mambo yanaeleweka kwamba mshindi ni nani.
Ndio. Kwa hiyo ishajitambua.
Sawa. Kwamba ni zile zile tu kama alivyosema jamaa hapo ni 3 bila wasiwasi.
3-0. Maoni yako, nani wanaingia kambani siku hiyo?
Bila shaka nadhani kama siku hiyo Boko atakuwepo nadhani atapiga ligoli fulani hivi.
Tupe utabiri wako. Boko.
Afu captain mwenyewe.
Captain. Ndio.
Afu kuna ule kijana wa kukera yule.
Yule Morrison.
Lazima awakele siku hiyo. Yaani
Lazima wake.
Mwanangu
Yaani siku hiyo
moja kwa moja
umemwongelea kijana mmoja hatari sana.
najua Morrison alikuwa anasubiriwa kwa ajili ya mechi hiyo.
lazima awakele.
Ndio.
Alafu sasa mtu wa tatu ambaye atapiga performance ya ajabu afu utashangaa Muga
Ndio. Ndio.
Muga.
Mugalu.
anawaweka kambani hao.
Kwa hiyo Boko, Morrison na Mugalu wanaweka kambani.
Hao tu, hao tu, hao tu.
Hao tu. Hao tu.
Alafu na performance ya Mugalu ya siku hiyo haijawahi
Cantona, unawasikia mashabiki wa Simba?
Nawasikia, nawasikia.
kuonekana.
Haijawahi kabisa.
Haijawahi kuonekana. Asi anakutana na timu mbovu.
Nawasikia, nawasikia watani nimewasikia.
Ndugu mtazamaji, unasikia mashabiki hao, hizo ni tambo za mashabiki wa Simba na Yanga. Akiwa Yanga yeye mwenyewe anasema kwamba atampiga Simba goli 2, alafu Simba pia anasema atampiga 3-0 akiwemo.
Mbili mbili. Tatu. Jangwani, Jangwani, Jangwani.
Hamna. Jangwani Simba.
Sawa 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 sawa. Tuko hapa kupata maoni mawili matatu kujua mna matarajio gani kuhusu gemu ya tarehe 3, dabi ambayo ilikuwa imeahirishwa tokea tarehe 8 mwezi wa 5 mpaka ikapelekwa tarehe 3 mwezi wa 7, nayo pia ikawa inaashiria pia kuahirishwa.
Saba.
Watu walikuwa wanataka kugomea wengine kutokuja kama ile iliyopita, lakini naona mambo yameenda vizuri, watu wamekubali kurudi uwanjani na kukipiga kupata mshindi wa mpaka dakika 90 zile au dakika zitakazoongezwa na maamuzi, na maamuzi ndio atakuwa ana maamuzi ya mwisho mpaka filimbi ya mwisho, si ndio hivyo eh?
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo nitataka kujua kitu gani unachokiwaza. Karibu, unaisema, unaiongeleaje dabi ya tarehe 3? Karibu.
Kwanza kuelekea katika dabi ya tarehe 3, sina mengi ya kuzungumza ila ni kwamba itakuwa ni ya mfano na itafana tofauti na dabi zingine zote, kwa sababu juzi tumetoka kwa kikao, tuna jambo letu, kuna kitu tumekizungumza ambalo ndugu zetu hawajui tumezungumza nini, hawaelewi, ila wasubiri kuja kuona.
Ndio. Sawa sawa. Tofauti na dabi nyingine zote. Sawa sawa. Ndio. Hawaelewi. Ndio. Kwa mambo ya chini kwa chini yalikuwa yanazungumzwa mule.
Yalikuwa yanazungumzwa sana kuhusu mchezo wao kuanzia kwao sasa.
Yataanza kufanyiwa kazi kuanzia tarehe 3 Jumamosi.
Ya, kuanzia kwao Jumamosi hiyo, Jumamosi. Goli mbili, goli mbili mtani zitamtosha.
Karibu goli 2.
Ya, naam.
Ngoja twende na yeye tumsikilize anasemaje maoni yake kuhusu hiyo dabi ya tarehe 3. Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Unajua, ngoja nikwambie bro kwamba sisi Simba tunaongeaga.
Ndio.
Wanasema tunaongea sana ila tunaongea ukweli.
Ndio.
Unajua Yanga hawawezi kukaa kikao wakajadili mambo.
Ndio.
Yakuba Soni.
Yakuba.
Tunamaliza mchezo.
Kwa hiyo Ntiba na Yakuba wanaingia.
Wanaingia.
Tunasikiliza ndugu mtazamaji wetu, maoni ya shabiki kindakindaki huyo wa Yanga.
Kabisa.
Cantona, sio Cantona yule wa Manchester, huyu Cantona wa Bongo hapa.
Naam, naam, naam.
Akitoa maoni yake kuhusu mechi ya tarehe 3 ya dabi hiyo. Nafikiri pia tungependa kufahamu pia wewe first una kikosi chako first 11 kabisa, naona first 11 yako, wachezaji gani ambao pale amini safu gani ambao unasema kabisa hii nikiangalia hapa hawezi kukanyaga mtu. Hii yani kikaa vizuri hivi hapa hawezi kupita, aidha ni Yanga aidha ni Simba, hawezi kukanyaga hapa mtu. Ushindi ni wa kwetu.
Wanaojua wenyewe ukuta wa Berlin pale kwanza.
Ndio.
Ukuta wa Berlin wanaojua kwanza wenyewe pale.
Ukuta gani bwana
Ukuta ukiongozwa na nani pale?
Ukijengwa na
wewe?
Tuambie.
mwenyewe likapitano, kapteni Mwamnyeto, pale kuna Dickson Job pale, atakupo Kibwana Shomari.
Ndio. Mwamnyeto. Ndio. Jobu. Shomari.
Wanajua wenyewe, wanajua, wanaelewa.
Wanaelewa.
Kwa hiyo sita ule ukuta
Ule ukuta ule hauta, kwa ule ukuta utamzuia kabisa Morrison kupita pale.
Ukuta gani kale kato?
ule ukuta bwana, ukuta wa chuma ule ukuta wa chuma, wanaelewa wenyewe, wanaelewa wenyewe.
Ndio.
Na siku hiyo Shaibu Ninja atakuwepo.
Ninja.
Ninja atakuwepo.
Kwa hiyo Petrus, kwa mfano Ninja tunasema tunamkabidhi nani pale?
Ninja kama kawaida yake, unajua Ninja ukimkabidhi mtu fulani huwa anatembeaga naye mwanzo mpaka mwisho.
Ndio. Nani mtuambie?
Huyo mtu wao wanaomsema wao sijui nani huyu.
Mzee wa Kukera.
Aka kajitu kafupi aka.
Miquissone.
Miquissone. Kwa hiyo tunamkabidhi yule. Tunamkabidhi afukuti kabisa.
Ndio, ndio.
Afurukuti kabisa. Kwa hiyo tutamkabidhi Makonde kutoka Msumbiji hapo.
Makonde yule, Makonde.
Kwa hiyo tutamkabidhi mtu kutoka Zanzibar hapo.
Kwa yule atazimishwa yule kabisa na Ninja, mambo hayataenda.
Na unajua Ninja.